X. Moja, Nathan Kegoa anadaiwa kumuua mkewe kufuatia ugomvi mrefu wa kifamilia katika kijiji cha Mugonga, kaunti ya Kisii. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Helen Kiplagat, mauaji hayo, Kegoa aliutupa mwili wa marehemu kwenye shimo, ulevi baina ya wapenzi hao wawili ukidaiwa kuwa chanzo cha mauaji hayo.
Familia moja kaunti ya Kisii inalilia haki baada ya binti yao kudaiwa kuuawa na mume wake. Mshukiwa huyo anadaiwa kumuua mkewe alipomkuta mkewe amelewa na kukataa kurudi nyumbani.
Wakati wenye tulikuwa kwa nyumba, sisi alitufukuza akituambia tutoka hapo. Na wakati wenye alienda kuchukua mamangu, alisema ni hata nikichapa mama yenyu msiingilie kati.
Jambo hili lilimkasirisha mumewe ambaye pamoja na mtoto wake walikwenda kumchukua kwa nguvu na kumpeleka nyumbani kabla ya kuanza kumpiga. Kudaiwa baada ya kufanya kitendo hicho cha unyama, alimsafisha mkewe na kutupa mwili wake shimoni.
Huyu dada yangu amekufa na ameuliwa na bwana yake. Alikuwa anamuuliza pesa, mbona anaenda mazishi mbali bila chakula. Saa kenye kimenishangaza, wazee ndio wanaletea wanawake ama wanawake ndio wanaletea wazee? Huyu mwanaume amesumbua sisa yangu kwa muda sana. Kuna siku alitaka kuuza shamba, alikuwa anamkimbisha mbio na kukimbisha watoto. Tukasikizana na huyu kijana wake wa pili, tukarudisha hiyo shamba, alikuwa amepewa 80,000, huyu mwenye kununua akaungua. Mimi natoka kutoka hapa Omanyanya Mugonga. Omonga majambazi wamejaa wengi, bangi imejaa, pombe imejaa, kila kitu. Hapa imekuwa mchanganyiko. Watu hawaelewani, vita kila siku, watu wanauliwa.
Kulingana na marehemu Gladys Nyaboke, dada yake alikuwa amemlalamikia kuhusu tofauti aliyokuwa nazo na mume wake kuhusu mpango wake wa kuuza cha familia, na pia anasema kuwa alikuwa mraibu wa pombe.
Dada yangu akaniambia mimi inataka kuhama kwa ile pombe. Nikamuuliza waende uache yeye akikuwa mgonjwa, akikufa ndio utajua hujui. Kijiji hawezi kukupatia nafasi uingie. Kwa nini unataka kuenda? Akaniambia, anaanza kuniambia anataka kusongeza samba huko chini. Anataka kuuza sa.
Polisi na wapelelezi kutoka kaunti ndogo ya Kenya waliuondoa mwili wa marehemu hadi katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kaunti ndogo ya Ogembo, huku uchunguzi kuhusu mauaji haya ukianza. Helen Kiplagat, Runinga.